Pamoja na Faiza Ally kuachana na Sugu au Joseph Mbilinyi, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, ama kwa sasa ambavyo anapenda kujulikana kama Jongwe, bado anampenda sana na anasema kwamba inabidi asogeze siku za kuendelea kukaa ugaibuni huko ambako amekwenda katika masuala yake ya biashara hadi pale harusi ya Sugu itakapofanyika, ambapo kwa mujibu wa yeye ni kwamba itafanyika mwezi huu tarehe 31. Ameandika ujumbe huu kupitia Instagram kwa kuweka picha ya zamani wakati wako pamoja wakiwa na mtoto wao Sasha enzi hizo, na kuandika, imebidi nipeleke safari mbele ya kurudi Tanzania baada ya kujua baba Sasha anaoa tarehe 31 mwezi wa 8. Endeleeni tu kutoa oda mpaka harusi ipite ndio nitarudi wateja wangu. Nibebe mizigo yangu, ni ngumu kuwepo wakati wa tukio. Maana baba Sasha ni mwanaume ninayempenda kushinda wanaume wote duniani. Baba mtoto, sikutakii heri, yakikushinda rudi, mie najua huna furaha, ila maisha lazima yaendelee. Moyo wangu naamini unanipenda kama ninavyokupenda. Maneno haya ya Mama Sasha Faiza Ally, yeye anaamini kwamba Sugu alipo na huyu mchumba wake wa sasa ambaye ndo amesema tarehe 31 mwezi wa 8 watafunga ndoa, hana furaha. Naamini kwamba Sugu bado roho yake ipo kwa Mama Sasha. Sasa sijui ninavyowajua wanawake, ujumbe huu unaweza ukawa ni msala tena kwa Sugu. Mchumba wake akaanza kumuuliza, vipi bwana, ni kweli unampenda Faiza kuliko mimi? Ni kweli huna furaha kuwa na mimi? Yani najua hiyo lazima inaweza ikatokea. Maana yake ni kwamba hiki ambacho anakiandika Faiza kinaweza ikawa sio healthy, kinaleta chokochoko mbaya katika maisha ya Sugu. Lakini ndio hivyo, yeye anasema anampenda na bado hajamsahau, pamoja na kwamba tayari aisha move on akapata mtoto mwingine na mwanaume mwingine, lakini bado roho yake anasema ipo kwa Jongwe.